Karibu katika The Bantu na hii ni Maktaba. Jina langu ni JSJ. Leo nazungumzia historia ya Timbuktu, lakini kabla ya Timbuktu nianze na hii. Miaka ya 2000, msanii wa mtindo wa hip hop kutoka nchini Marekani Nas Escobar alitamba na wimbo wake wa I Can. Nyimbo ambayo iliimbwa na mpaka leo inaimbwa na watu wengi pale tu wanaposikia mdundo wake au kusikia kiitikio chake. Najua hata wewe hapo ulipo umeimba. Katika wimbo huu dakika ya pili sekunde ya 42, Nas anaanza kuzungumzia urithi wa Afrika. Hakuacha kuitaja Timbuktu kama sehemu ambayo watu kutoka sehemu mbalimbali walikuja kujifunza. Kazi ya Mandingo kutoka Mali, kabila lilozunguka ulimwengu kabla hata Christopher Columbus hajafika Marekani. Wao walishafika. Ni ngumu kuamini kama ulitosheka kidogo na historia darasani. Haya mambo yamefichwa bana, unatakiwa umeze tu, hakuna namna. Leo nikupe ya chuo cha Timbuktu. Chuo kikuu cha Timbuktu ni jina la pamoja linalojumuisha misikiti mitatu katika mji wa Timbuktu, katika nchi ambayo sasa hivi inaitwa Mali, na pamoja na msikiti ya Sankore, Jingu Eleba na Sid Yahya. Hakikuwa chuo kikuu kwa maana inayotambulika sasa, lakini kiliandaa jamii ya wasomi iliyoandaliwa kwa umakini kwa karne nyingi sana. Wakati wa utawala huo wa kifalme wa kabila la Mandingos ulipokuwa unavuma, ndipo walipoweza kujenga chuo kikuu cha kwanza duniani ambacho kilifanya tafiti mbalimbali za kisayansi na kufundisha vijana wengi waliotoka nchini Mali na nchi za jirani. Chuo kikuu cha Timbuktu kilikuwa tofauti na chuo kikuu cha kisasa kwa kuwa hakukuwa na shirika kuu au kozi rasmi ya masomo chuoni hapo. Badala yake kulikuwa na shule kadhaa za kujitegemea, kila moja ilikuwa na mwalimu wake mkuu. Wanafunzi walichagua walimu wao na mafunzo yalifanyika katika ua au msikiti au makazi yao binafsi. Lengo la msingi lilikuwa ni kusoma masomo ya Qur'an na Kiislamu, lakini masomo ya kawaida pia yalifundishwa kama dawa na upasuaji, wanyama na mimea, fizikia, unajimu, kuchora, hisabati, kemia, falsafa, roha, jiografia, historia na sanaa. Walimu walihusishwa na msikiti wa Sankore na misikiti yote kwa ujumla waliheshimiwa sana kwa kufundisha. Timbuktu ilijivunia kwa kuwa na wanafunzi 2500, wakati huo kukiwa na jumla ya wakazi wa kawaida 100,000. Wasomi walitambulika kwa kujihusisha na chuo kikuu hiko ni pamoja na Mohamed Bagayogo ambaye alizaliwa mwaka 1523 na alifariki mwaka 1593, ambaye alikuwa akifundisha Sankore Masjid. Mohamed Bagayogo alikuwa msomi mashuhuri kutoka Timbuktu, Mali. Alikuwa sheikh na mwalimu wa masomo mashuhuri Ahmed Baba. Alizaliwa katika mnamo mwaka 1923 na kiasi kikubwa cha maandishi yake yamehifadhiwa katika mfumo wa maandishi huko Timbuktu, na pia baadhi ya maandishi yalipatikana kwenye makumbusho ya Ufaransa. Mikakati bado inaendelea kufanya maandiko na kazi zake mbalimbali kupatikana katika njia za kisasa za siku hizi. Alifariki mnamo Julai 7 mwaka 1593 katika mji wa Timbuktu. Ahmad Baba al-Masufi ambaye alizaliwa mwaka 1556 na kufariki mwaka 1627 alikuwa ni mwanafunzi wa Mohamed Bagayogo na mwandishi wa vitabu zaidi ya 40. Alihamishwa kwenda Moroko mwaka 1594. Jengo au msikiti wa kwanza kujengwa ni msikiti wa Jiga Reibel. Jengo au msikiti wa kwanza kujengwa ni msikiti wa Jinga Leibel. Hapo awali ulijengwa wakati wa Sultani Mansa Kankan. Hapo awali ulijengwa wakati wa Sultani Mansa Kankan Musa pale aliporejea kutoka kwenye hija huko Maka, lakini ulijengwa upya na kukarabatiwa kati ya mwaka 1570 na mwaka 1583 na Imam Al-Akib ambaye alikuwa mwangalizi wa Timbuktu. Msikiti uliofuata ulikuwa ni msikiti wa Sankore uliofuata mwenendo kama huo wa msikiti wa Jinga Leiba, kwa maana ulirejeshwa na Imam Al-Akib katika karne ya 14 kati ya mwaka 1578 na mwaka 1582. Palipobomolewa na kujengwa tena ili kulingana na vipimo vya Kaaba ya Maka. Msikiti wa tatu na wa mwisho ulikuwa ni msikiti wa Sidi Yahia ulio kusini mwa msikiti wa Sankore uliojengwa miaka 1400 na Sheikh Mal Mokalt Hamara. Kama misikiti mingine, Sidi Yahia pia ulikarabatiwa na Imam Al-Akib kutoka miaka ya 1577 mpaka mwaka 1588. Misikiti hii ya Timbuktu imechukua jukumu muhimu katika upanuzi wa Uislamu katika bara la Afrika. Nakala za maandishi ya Timbuktu zilitengenezwa kwa maandishi ya Kiarabu na kimsingi, lakini lugha zingine za kienyeji kama Fulfulde, Soghai, Soninke na Bambara nazo zilitumika. Bahati mbaya, Al-Qaida iliteka kaskazini mwa Mali na kuangamiza nakala nyingi katika jaribio la kutekeleza jihadi yao dhidi ya wazo au tendo lolote ambalo haliendani na maono yao wenyewe ya jamii ya Kiislamu. Ilikuwa imeharibu sehemu tu ya maandishi, kwani kazi nyingi zilihamishwa nje ya mji kwenda mji mkuu Bamako, kwa mpango ulioongozwa na Abel Kadel Haidara, mtoto wa msomi anayeheshimiwa huko Mali, Mohamed Mama Haidara, ambaye pamoja na kuwa msomi pia alikuwa mmiliki wa maktaba ya familia ambayo ilikuwa na maandishi mengi. Haidara alifanya kazi pamoja na washiriki wa jamii hiyo katika kuondoa maandishi kwenye maeneo ambayo yalishikiliwa na shughuli za Al-Qaida. Hii ndiyo historia ya Timbuktu. Mpaka hapa sina la ziada. Naitwa JSJ, nikurudishe kwa Wabantu kwa ajili ya mwendelezo wa The Bantu.